Morogoro kuna changamoto kubwa sana ya uvamizi wa maeneo, na baadhi yao wameanza kuvamia milima ya Uluguru. Naomba niseme kwamba milima ya Uluguru ni hifadhi ya serikali kwa sababu ndiyo inayosaidia sisi kupata mvua, na mvua zikinyesha ndiyo tunapata maji. Mmeona ukame mkubwa unaotukung'uta sasa. Mmeona namna ambavyo hatuna maji. Hii ni kwa sababu tumevamia milima, tumekata miti yote, sasa tunajenga majumba. Tuache uvamizi wa maeneo wana Morogoro. Ili ujenge lazima uwe na hati na lazima uwe na kibali cha ujenzi, na anayekupa vyote hivyo ni Mheshimiwa Mkurugenzi hapa na wasaidizi wake. Kwa hiyo tutii sheria bila shuruti ili tusilete usumbufu usio wa lazima baadaye. Nitumie fursa hii kuzungumzia mgogoro unaoendelea msitu wa Kuni baina ya serikali na wananchi. Msitu wa Kuni ni eneo halali linalomilikiwa na halmashauri ya kwanza, linalomilikiwa na hifadhi TFS kupitia TFS. Ni msitu wa akiba uliohifadhiwa, unatakiwa kupandwa tu miti. Mmiliki wake ni TFS kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, ndiyo mmiliki halali. Na eneo hili liko chini ya halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Mimi nimewahi kuishi Morogoro nikiwa mkuu wa wilaya ya Mvomero. Kipindi chote nikiwa mkuu wa wilaya nilililinda sana eneo lile, na mpaka naondoka Morogoro 2011 eneo lile lilikuwa salama na hakukuwa na nyumba hata moja. Baada ya hapo wananchi wakaanza kuvamia, wakajenga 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 mpaka kukatokea mgogoro mkubwa mkubwa sana. Wakati wanaendelea na uvamizi huo, walijenga nyumba takriban 1214 ndani humo. Ikaja timu baada ya mgogoro kuwa mkubwa, Mheshimiwa Rais akaunda timu ya mawaziri 8. Mawaziri 8 hao walitoka Wizara ya Ardhi, Wizara ya Maliasili na Utalii, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Maji, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira na Wizara ya Ulinzi. Tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2022 mawaziri hao walikuja Morogoro, wakakagua eneo la msitu, wakakagua na maeneo mengine, wakaenda na kukagua safu za milima ya Uluguru, wakaona hali ilivyokuwa mbaya na hifadhi zilivyovamiwa. Mwezi wa 5 nilikuwepo Morogoro. Semeni kwa nguvu, nilikuwepo Morogoro?
Ukuwepo.
Sikuwepo, lakini mawaziri 8 walikuja kuhakiki. Wakatoka wakaenda wakasema wataleta majibu. Wanakwenda kumuelezea Mheshimiwa Rais hali ilivyo, halafu watarudisha majibu. Wakaenda wakamuelezea Mheshimiwa Rais hali ilivyo, na walichukua kila kitu mpaka picha za nyumba zilizokuwepo, picha za wamiliki na kitu kinaitwa coordinates. Mtaalamu wetu, coordinates Kiswahili chake nini? Majina nukta. Majira nukta. Wakachukua kitu kinaitwa majira nukta. Sasa sisi hatukijui majira nukta. Hata mimi mama yenu siyajui majira nukta. Lakini wao kwa utaalamu wao wakachukua wakaondoka nazo. Baada ya kumfikishia Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, tuna bahati sana, tuna rais mwenye mapenzi makubwa na wananchi na mwenye huruma sana. Tumpongeze sana. Mheshimiwa Rais akasema hizi nyumba 1200 na kuzivunja sio busara, sio hekima. Kwa hiyo hawa waliokwisha kujenga tuwaache waendelee kuishi humo.
Lakini eneo likatwe. Lakini hao wanaobakishwa kila mmoja atakatiwa eneo lenye nyumba yake, atamilikishwa, lakini atalipia kila square mita moja shilingi 2,000. Sawa? Wakati huo tayari coordinates zimekwisha chukuliwa, wakaambiwa waturejeshee hayo majibu. Lakini wakati huo huo kamati ile ikawa imekuja na maelekezo kwamba eneo wanalolitoa sasa kutoka kwenye msitu, msitu ulikuwa una hekta 32,000, lakini wakasema wanatoa 5,000, wanabakiza 27,000 hivi. Kwa hiyo hizo 5,000 nusu wanapewa hao ambao tayari wamejenga, nusu nyingine viwanja vyake vipimo wapewe waliojenga milimani, ili washuke kutoka milimani na milima yote ipandwe miti. Hayo maelekezo kutoka wapi?
Kwa rais.
Na kutoka kwa mawaziri wangapi?
Saba.
Kutoka kwa mawaziri wangapi?
Nane.
Kutoka kwa mawaziri wangapi?
Nane.
Sasa nini kikatokea? Baada tu ya kusikia kwamba eka 5,000 zinamegwa zinarudishwa, watu wakajifanya wasanii wao watoto wa mjini sana, wakaanza kuuziana kwa kasi, na wengine wanatumia hao hao watendaji wa mtaa na vijiji. Kwanza eneo lile ni la halmashauri ya wilaya ya Mvomero, ni eneo yani kama ungesema ndio unalitoa litaangukia kwenye kijiji. Wao wanatumia watendaji wa mjini. Hiyo ni akili? Sio akili, kwa sababu wale watendaji wa mjini wanafanya pale utapeli mtupu. Sasa nini kimetokea? Barua ya maelekezo ilikuja tarehe 18 mwezi wa 9 2022. Hii sasa ya maelekezo kwamba tunatakiwa tumege, tukate na nini, hayo maamuzi yanapofanyika mwezi wa 9, mimi ndio nilikuwepo Morogoro, na mimi kwa dhamana yangu, kazi yangu ni kusimamia utekelezaji. Kati ya mwezi wa 9 na sasa, ndani ya eneo lile wameshajenga nyumba 500. Unajua, msipojua ukweli wa haya mambo, mkisikilizia mtaani au mkiangalia kwenye TV, mnaona kama wananchi wameonewa. Wale ni wananchi wakorofi, hawajaonewa na mtu yoyote. Sasa tunapata hasara gani? Kwanza, serikali inakosa mapato kwa sababu vile viwanja vinatakiwa viuzwe. Pili, mji ule hautakuwa umepangwa kama ulivyopangwa huu hapa. Huu hapa unaijua barabara ni ipi, hospitali ni ipi, shule ni ipi, madukani ni wapi, sokoni ni wapi, stendi ya basi ni wapi. Kule kila mtu kajikatia, anajenga anavyotaka yeye, hakuna hati, hakuna kibali, hakuna mchoro, hakuna nini. Kila mtu anajenga ardhi ya serikali. Mnaliona tatizo hapo? Tatizo lingine, hilo eneo tumeambiwa tuwape wale viwanja walioko mlimani washuke, tupande miti ili sote tunufaike na mvua. Mmenielewa vizuri? Kwa maarifa yenu na akili zenu na busara zenu na hakima zenu, tuwaache wale au tuwaondoe? Naomba sauti iwe kubwa. Tuwaache, tuwaondoe? Kwa hiyo kilichojiri msitu wa Kuni maarufu kama CCT ndicho hicho. Hakuna mtu alionewa, wenyewe wanajua walichokifanya, wamefanya uvamizi unaotia aibu. Nani atarudi tena kwa Mheshimiwa Rais kumwambia wamevamia tena? Yupo? Hakuna, kwa sababu mkuu wa mkoa ni cheo tu cha muda, ni dhamana. Ukiwa wewe mkuu wa mkoa utaenda tena kwa rais kuomba eneo jingine? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima haki ifuatwe. Kwa hiyo wale mnaonisakama sijui mkuu wa mkoa, mnionee huruma mtoto wa mwanaume mwenzenu. Mimi natekeleza tu maagizo. Mimi nimeajiriwa na nikapangiwa utatekeleza 1, 2, 3. Moja ni kusimamia sheria na maagizo ya nchi.
Na hili nalo ni agizo. Watu mnafanya uvamizi, mkiguswa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa, msinitoe roho, mniache. Haya mambo mmeyafanya sikuwepo, mimi nimeagizwa niwaondoe, natekeleza jukumu nililoagizwa. Mniache, mnihurumie, mnisaidie, mtoto wa mwanamke mwenzenu. Tunaendelea na zoezi la kuondoa matofali. Kama una matofali yako kule msitu wa Kuni kachukue. Kama una chochote cha kwako kachukue. Tunakwenda kuwaonyesha mpaka mpya. Ukiwa umeangukia upande ambao ndio tumeruhusiwa kuutumia, mshukuru Mungu, jua tutakupimia, tutakumilikisha, lakini kwa kulipia. Ukiwa umeangukia kwenye hifadhi, anza kuvunja mwenyewe, uondoe tofali lako moja moja. Utii wa sheria bila shuruti uzingatiwe.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.